Millennials dhidi ya Gen Z, nani bora? Nani anaishi maisha mazuri zaidi? Huu mjadala sasa hivi unazua gumzo na si Kenya tu, bali pia Tanzania na hata diaspora. Wapo wanaosema millennials walikuwa kizazi cha mwisho chenye nidhamu na heshima, lakini Gen Z na wao wanajiona wao ndio wenye akili ya dunia ya leo. Lakini swali ni moja tu, nani yuko sahihi na kwa nini mijadala yao imegeuka kama vita mitandaoni? Leo tutaangalia maoni tofauti ya Wakenya kuhusu mzozo huu wa vizazi, na naamini utashangaa sana. Kwanza kabisa, kuna huyu kijana Mkenya aliyegundua tofauti kubwa kwa kusema millennials wanajua kuvaa vizuri sana na hawazeeki haraka kama Gen Z. Kwa kweli hii imeleta mjadala mkubwa sana. Lakini je, style ya millennial ni classic zaidi kuliko fashion za Gen Z ambazo hubadilika kila mwezi?
Sijui kama umerealize kuna kitu millennials wako nayo Gen Z hawana. Millennials wako na looks alafu hawabit haraka. Weka dem millennial wa 39 years hapa, alafu weke kadem ka 23 years ka Gen Z hapa, haki utaendea millennial. Ma Gen Z wanabita haraka sana. Kwanza madem. Lakini millennials sijui ni nini, lakini kuna kitu inawasustain. Kuna kitu inawaweka fresh. Hata kuoga. Ni ngumu sana kusikia millennial akinuka jasho. Hata kama hajaoga. In fact, tukiwa primo tulikuwa tunakaa one week kama hatujaoga na hatunuki jasho.
Oh my God.
Kuoga ilikuwanga Sunday peke yake. In fact, mamako ndiye alikuwa anakuja anatemea mate kwa hii kidole hivi hapa. Alafu anakusugua hapa hivi hapa chini.
No, no, no.
Eh? Akifanya hivi patoke matope, hapo ndipo ulikuwa unaambiwa enda ukaoge. Si ati juu unanuka. Eh? Ambia Gen Z akae masaa 2 bila kuoga. Hiyo room haitakalika. Eh? We! Ah, millennials wako juu. Millennials kuna kitu tuko nayo.
Lakini sio kuhusu fashion peke yake. Kuna huyu jamaa anaitwa Sparky Eyebrows anashangaa sana kuona millennials wakilalamika kuhusu ndoa. Anadai wao ndio kizazi cha mwisho kushika ndoa kwa mikono miwili.
Nasikianga millennials wakisema ati marriage ni ngumu. Millennials munasema marriage ni ngumu. Do you know that you are the last generation to handle marriage? Actually, you are the last generation kusema at least nilikuwa na bwana. Eh? Nyie mnajua hivyo. Kuna utu tu Gen Z tuko nyuma yenu. Umeona utu tu Gen Z venye tunakaa? Utu tu vitu ni tu fragile, tu vitu ni tu weak. Akakitu atakajazoea hard life, kakitu atakajai kunywa chai bila maziwa. Hakajai kunywa hata mkate. Actually hakajai kunywa chai bila mkate. Leave alone wewe ulikuwa unakunywa uji. Haka kakitu hakajai kunywa chai bila mkate. Ako kakitu kata handle nini? Kakitu atakajui shopkeeper, akajui hata kukopa nini, kanajua tu kwenda kwa mall, kwenda kwa supermarket. Hakajui anything. Yeah? Kanajua delivery, kanajua kila kitu. Alafu mnasema ati nyinyi marriage ni ngumu. Hakuna kitu nyinyi hamwezi handle. Utu tu vitu tuko chini yenu ndio sasa utu tu vitu tutateseka. Unajua, let me tell you one thing. Kakitu unakapigia kelele, kana faint. By the moment kanaamka kanakwambia I can't live with a violent man, na kanaenda kwao. Utafanya
Na kwa upande mwingine kuna dada Mkenya aliyesema wazi kwamba millennials ndio kizazi cha mwisho kujali familia na kuwabeba wengine, manake Gen Z kwao ni kila mtu ajibebe.
Millennials are the last generation to take care of anybody. You know the way you have your mom, kila mwezi unamtumia kakitu, kuna kakazi fulani unajua kwenda shule vizuri, wewe ndio unasaidia. Sasa hii generation yetu ndio ya mwisho. Gen Z na Alpha hawaelewi hiyo hesabu ya ati kuna mtu anatumia do. They are like, mbona hukujipanga?
Black tax.
Hawaelewi black tax. Actually hao hawatalipa black tax. So what does that mean? Sisi watu wa millennials na Gen X kurudi nyuma lazima tujipange. Hawa wasee ndio watatupeleka home for the old. Sisi tumezoea mzazi akizeeka, either unamleta kwako ama unajua vile hawa hawatafanya hizo vitu.
Yeah.
So lazima tujipange.
Ah. I kid you not, nasikia ni kaa tumemaliza hiyo episode.
Lakini Gen Z nao hawakai kimya. Kuna binti mmoja wa Gen Z alisema wazi ya kwamba kama kuna watu wagumu kushughulika nao ni hawa watu wanaitwa millennials, hasa wale maanko na maanti, wanaweza wakakukosea na ukose pa kwenda. Hapa mjadala unazidi kuchacha moto zaidi. Je, ni heshima au ni uoga? Wewe unasemaje mtu wangu?
Kama kuna watu wagumu kukua in a relationship na wao ni these people called millennials. These uncles and aunties are tired already. That is the, I don't know. You text them, they They reply the next day. In fact, you text them good morning, a paragraph. They go to your status, they view, they are on. You can literally see them online, but they cannot reply. And there's nothing you can do. And when you ask them, you are online and you're not replying my text, my friend, my friend, do not try, do not. They'll be like, if you're looking for attention, I'm not the kind of guy to give you attention. Every time you want me to text you, every time you want me to call you, I'm not the right guy for you. I just want to be a loner. And most of them have kids, maybe separated. And they will tell you, no, my focus now is on my daughter and my son. You want attention? Enda kwenu. Why are you doing that? Kama mulikuwa mnataka kuwa kwa, si mungesema mtaki kuwa kwa hii. They be like, you want idlers. And me, I'm not idle. I'm not idle like you. In fact, they just throw it on your face. I'm not idle like you. Me, I'm not idle. And literally, imagine they are idle. They're just in the house watching movies. They just want to be left alone. And maybe some of them are healing from their past relationship. Now they don't want to be disturbed. They even go ahead and call you a Gen Z because you're bothering them. Hawa watu mi siwaelewi, wanakuanga wamechoka tu. Si poleni basi. Yo.
Sasa kuna mjadala mzito kutoka kwa millennial mmoja, anasema wamechoka kabisa kuitwa waoga na ma-Gen Z kwa sababu mambo waliopitia Gen Z hawangeweza kuvumilia hata robo yake.
So sisi watu wa millennials tumechoka na watu wa Gen Z kutuita waoga kwa sababu hatukuwa kwa front line kwa maandamano, tulikuwa kwa nyuma nyuma. Ningetaka kusema ya kwamba watu wa Gen Z hawezi pitia ile mambo tumepitia hata kuota. We underwent trauma. We were almost murdered by our parents in the name of disciplining. We survived murder. Mzazi alikuwa anakupiga na kitu yoyote ambayo iko nando. Mzazi anaweza kupiga na kabati, mzazi anaweza kupiga na wheelbarrow, ama hata mkokoteni juu iko nando. Anything anaweza kupiga nayo. Watu wa Gen Z, would you survive that? Say no. Mkituangalia si hatuvangi nini shorts vinyasa because tuko na nini, tuko na scars kwa miguu. Why? Kwa sababu unaweza pata mtu aliumwa na kondoo, kuna mwingine alikanyangwa na ng'ombe. Would you survive that? Say no. Ulikuwa unaenda 20 kilometers. 20 kilometers. Shule, mguu chuma. Unaenda 20 kilometers nyumbani kwenda lunch. Unapata mamako alisahau ako na mtoto kama wewe. So hajakupikia. Would you survive that? Say no. So mkiona tumenyamaza, we don't want to trigger some childhood traumas. Wacha sisi kwa maandamano, juu nasikia maandamano mengine yananukia. Wacha sisi tukae kwa nyuma. Nyi muende hapo mbele because you couldn't survive the quarter of what we went through. We really suffered. We have really gone through a lot. Unapata wengine ulikuwa unaenda shule mguu chuma, hauna kiatu, barabara inakupokonya kucha. Unapata hauna kucha. Kucha unaona kucha hapo umeiacha hapo kwa barabara inakwambia surviving is winning, Franklin. Everything else is bullshit. Unaacha kucha yako hapo. Would you survive that? Say no. Ni kwa sababu you are not as strong as us. Tumenyamaza because we are strong. Mwachane na sisi.
Lakini huyu jamaa hakuishia hapo tu, akarudi tena na swali kubwa zaidi akiuliza, je, Gen Z wanatoa wapi hela? Maisha ya miaka 23 lakini mtu ana gari, nyumba na shamba, wakati millennials wanalia na msongo wa mawazo.
Na sisi kama millennials tunataka kuja mbele ya Gen Z kwa unyenyekevu, kwa moyo mkunjufu, tuwaulize ni wapi mnatoa pesa? Mtu ako 23 years na analipa plot na bado ako na gari na anajenga, na sisi tuko 35 mpaka 40 bado maisha inatugonga, hatuelewi tunaelekea wapi. Ama kama millennials tufanyiwe matambiko ya kitaifa, National Cleansing Service, tupigwe na maji, maji yenye imeombewa, tuoshwe. Unapata Gen Z, yani wewe Gen Z wako kwa familia yenu, wewe ni ombaomba, wewe ni millennial lakini wewe ndio ombaomba. Gen Z unaomba nitumie 100, nitumie 50 na wanakutumia njuu, wanakopa uhalani. Why you are playing by the rules and everything is not adding up. Kama Gen Z wanauza mihadarati Na kama kwa wash wash watuambie, tutapambana na DCI. Enough is enough.
Lakini pia kuna mjadala wa maadili. Millennial mmoja anasema Gen Z hawana hofu kabisa, picha zao za utupu zikivuja online wao wako tu sawa. Je, huu ni ujasiri au ni uzembe tu?
Vitu zingine Gen Z mnafanya zina trend, tuko like, hauna family, hauna relatives.
I know.
Like you see, I think for us millennials, we have some type of, the way Melanie amesema, tuko na kashame fulani, and we also think about how the society thinks about us,
Yeah. And society is our parents, relatives.
our relatives. 'Cause niambie, like mtu nudes zake zimetrend and you know they are not like, unajua kitambo ungesikia ati mwili yako, wacha hata like mwili very like explicit, maybe you in a bikini.
Yeah. Apart.
I know, yeah.
Mara ngapi the millennial influencers wameenda bikini na nini, wameenda
Yeah.
Na biki,
sijui beach ama swimming, umeambiwa cover up, you're too old to be showing your body on the internet.
yeah.
Sasa leave alone the nudes itself.
Yeah.
Na unaona bado atakuja aseme, "Yeah, that's my life." Hey, Gen Z.
That's me and my body. I am not.
Sasa at that situation, okay, si ati nasema you cover up, but kuna limit ya, he, wacha mimi nikae millennial, hii nayo mimi si yangu.
Yeah. Yeah.
Wengine nao wamesema Gen Z wameamua hawatasubiri wahenga, wameamua kuanzisha vitu vyao wenyewe, yani hadi lugha binafsi.
Okay. So Gen Zs and millennials have decided how hawatangoja waitwe wahenga and there's nothing they have discovered. So they have decided to actually make their own language. Wameamua watatengeneza misamiati yao, methali, tanakali za sauti and whatever else so that they are remembered. So Chibu is the one who asked this question. So unaweza enda hapo kwa search bar utafute mtu anaitwa Chibu. You'll find that video there. But let me read you some of these things. Ndio ujue what you're expecting. Haya. Kuringa na kiti cha marehemu sio suluhisho. Siku za mwizi ni one term. I swear this is a jab to the president. You guys. Haga na haga hubamba wa baba. Nyonga gizani hapatwi. You guys, ni nini mnafikiria shwari? Waliokudharau watakudharau tena usipojituma. That's true. That's true by the that's solid. Hiyo iko solid. Mwenye alifikiria hiyo one term. Aliye juu bila inches hatoboi. Subaru huvuta Njeri na Waitherero. Mwenye inches haombwi hela. Yeah, this must be experience speaking. Huu lazima anaongea kuhusu experience ama anajiongelelea yeye. Solid. Asiyesikia la Gen Z hukula kiatu. Okay, I didn't see that coming, man. Yeah, funny. Utamu wa kiatu aujuae ni kasongo. Yeah. Broken record. Akunyimae maharagwe hukuondolea kisonono. Solid advice. Solid advice. Msugu wa maharagwe mwenyewe kajipa raha. Watu wako na experiences hapa bana. Kikulacho hakikuposti, kikikuposti kinacheza na setting. Yeah. Ukikosa tumaini, tafuta tumatumbo. I thought I was the only one who thought that this word tumaini was something close to tumaini tudogo, yani unajua like food related. Mtaka cha mvunguni lazima akule actions. Should I be concerned that most of these methalis and sayings are something around sex and politics? Yani nyinyi hamna wisdom, hamwezi ongelelea kitu ingine apart from ngwati. Chelewa chelewa utapata si tushalewa. When the deal is too good, we niite bana. Think twice ni duka ya mitumba. True. Hata mimi nakubali. If the deal is too good, we niite. Mtumba tutabuy think twice. Aliye juu humwaga haraka. Shimo la kufa halisikii mrija. You guys, come on. Never bite a hand that fingers you. Go search Chibu and look for this video.
Hatimaye, HR mmoja aliyefanya kazi na vizazi vyote viwili alisema wazi ya kwamba yeye anapendelea kufanya kazi na Gen Z kuliko Millennials.
I have worked with millennials, I have worked with Gen Zs.
I'll be honest. I prefer working with Gen Zs. Only that you will need to understand perspective ya Gen Z ya life.
True.
I have been an HR somewhere where I was a HR for millennials. Manze, watu watakukula kichwa. I am a millennial. I know tunaweza kukula kichwa. But kama kuna mtu atakuua na depression ni Gen Z.
Gen Z.
Gen Z nayo atakutandika akuue na depression na ajali na aache job kesho.
Huu mjadala hauna mwisho. Millennials wanadai wanaheshima, nidhamu na wanajua kuishi maisha ya kweli. Gen Z nao wanasema wao ndio future, wenye pesa, akili ya kidijitali na hawana uoga. Lakini swali ni moja tu kwa mashabiki wetu wa Kenya, Tanzania na diaspora. Je, wewe unadhani nani bora, Millennials au Gen Z, na kwa nini? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.